Ujambo msikilizaji, na asante kwa kufuata makala yako ya kila siku Maoni Yako. Maoni Yako ni toleo la shirika la Benevolencija linalozungumzia uhusiano bora wa pamoja na utatuzi wa mizozo katika nchi za maziwa makuu, tukisema magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki huo tutazungumzia kuhusu haki ya mpito au justice transitionnelle nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umuhimu na fursa ya kuhukumu mauaji.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeona nyakati za kutisha na mauaji katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo. Kwa zaidi ya miaka 25 tayari Kivu Kusini na Kaskazini zimeona mauaji dhidi ya raia na makumi ya maelfu ya raia wameuawa katika mazingira yasiyokubaliwa kibinadamu. Katika visa vingi, wahasiriwa wa nchi ya Kidemokrasia ya Kongo bado hawajarudishwa katika haki yao na vikao vya kuwaondoa katika hali ya kiwewe ili kusahau ukatili waliovumilia bado hujafanyika. Mashirika kadhaa ya haki za kibinadamu wanahitaji justice traditionnelle au haki ya mpito na kushimikwa kwa vyombo fulani au machambre mixte specialise ili kuhukumu uhalifu uliotendewa katika miaka fulani kabla ya mwaka wa 2003. Mshindi wa tuzo ya amani Nobel 2018 Dr. Denis Mukwege katika taarifa zake hajaacha kukumbusha ulimwengu na mamlaka ya Kongo umuhimu wa haki ya mpito inayoweza kuhukumu uhalifu wote uliofanywa katika nchi hizo na kutoa fidia kwa maelfu ya watu walioathirika moja kwa moja na vitendo vya mauaji vilivyorekodiwa nchini DRC na hasa katika sehemu yake ya mashariki. Haki hii ya mpito ama justice traditionnelle kama inavyozainiwa mashirika za haki za kibinadamu na haki ambayo inapaswa kujumuisha zaidi ya raia na watu wengine hata kutoka nchi fulani za kigeni.
Katika makala yetu tutachambua pia hatari ya haki ya mpito wakati wa kuanzishwa kwa kesi zinazohusu uhalifu ulioendeshwa nchini kabla ya mwaka wa 2003.
Maswali fulani fulani yatazungumuzwa. Kwa nini? Kwa nini ni kwa muda huo ndio mashirika ya kitaifa na ya kigeni yanasimama kudai haki ya mpito? Je, viongozi za mitaa na za kimataifa wanakabiliana na swali hili? Je, serikali ya nchi inatarajia nini ili kuweza kurudisha wahanga katika haki yao? Je, kuna ubaya wowote kwa kuanzishwa kwa haki ya mpito nchini DRC? Je, haki hii ya mpito inapaswa fanya kazi vipi? Ni aina gani ya haki ya kimataifa inayofaa katika DRC? Haki ya mpito au machambre mixte specialise? Je, wahanga wanaweza kutarajia nini ikiwa aina hii ya haki siku moja itawekwa?
Msikilizaji, unaweza kuchangia katika kipindi hiki ukituma ujumbe wako kwenye namba 09 75 48 42 42, 09 75 48 42 42. Unaweza pia kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira kutoka mjini Goma na mimi Colette Salima kutoka mjini Bukavu tunakuletea kipindi hiki kama kawaida. Wache tuanze na mkoa wa Kivu ya Kusini ambapo shirika za kiraia pamoja na Prix Nobel de la Paix 2018 Daktari Denis Mukwege waliibuka miezi michache iliyopita kudai haki ya mpito. Wakaaji wamejitokeza mitaani kwa wingi kudai haki, lakini hadi sasa uamuzi huo umechelewa kufikia. Miungano memba za shirika la raia zinaamini kwamba ni muhimu kuzungumza na wakaaji ili waelewe uhalali wa haki hii nchini DRC, mada ambalo linaendelea kuzungumziwa hapa na pale. Tulikutana na Maitre Adolphe Kilomba, wakili kunako baro ya Bukavu, ili atuzungumzie kuhusu mada yetu. Fuata jibu lake.
Justice transitionnelle ndiyo wanaita mkiswahili haki ya mpito. Haki ya mpito kwa sababu ni hiyo haki ya mpito ndiyo imeitwa kufanyika katika nchi yenye inatoka kwenye mavurugo za mingi, vita, haki za binadamu hazikuheshimiwa, watu wameuawa na watu wamekuwa wengi. Sasa imeonekana kama serikali ya nchi na sheria ya nchi vile inafonctionne leo Inakuwa nguvu itraite hiyo dossier zote za watu elfu na elfu. Ndiyo maana kunakuwa hiyo wanaita haki ya mpito ama justice transitionnelle mulugha ya Kifransa.
Na hiyo justice transitionnelle inatumika namna gani?
Justice transitionnelle kwa kifupi imekuwa ensemble ya maelema tano. Ya kwanza hiyo, wakati umesikia wanasema juu ya haki ya mpito, wanaita hiyo justice transitionnelle. Ya kwanza ni hiyo haki kwa kujua ukweli, ama ukifransa le droit à la vérité. Wao wahanga wa vita, watu walipotea, wanamke walibakwa, masomo zilibomolewa, watu walipoteza nyumba zao, wengi walifariki kupila kupita mahakamani, wanakuwa na hiyo haki ya kujua ukweli, hiyo droit à la vérité. Hiyo inakuwa elema ya kwanza ya haki ya mpito ama justice transitionnelle. Ya pili ni kesi za jinai, tukisema hivyo kwa Kiswahili bora, ama poursuite penale. Ni hiyo wanasema wakati mtu alienda kwenye village moja anaua watu, amewapiga masasi wa kumfanya kitu, anafanya hiyo wanaita crime contre l'humanité. Na hiyo macrime hazipashe kuhurumiwa. Wale watu wanapasha kwenda mahakamani na kuadhibiwa vikali na kufungwa. Hiyo inakuwa elema ya pili ya justice transitionnelle. Elema ya tatu ya justice transitionnelle ni hiyo wanaita msamaha, kwa sababu hatutatuma watu wote gerezani. Hatutafunga elfu na elfu gerezani kwa sababu pesa yote ya nchi itaenda inaanza kukulisha wa prisonnier, watu wenye wamefungwa. Ndiyo maana tutaangalia, tukishajua ukweli, tunaangalia nani anamerite hiyo huruma na nani anastahili kwenda kwenye gereza. Ndiyo kuhiyo huruma tunakuwa na hiyo wanaita amnistie, tunakuwa na hiyo ingine wanaita grâce présidentielle, ingine wanaita libération conditionnelle. Mtu alifungwa anapitisha miaka 5, anasema kusudi ya kuleta amani katika nchi, wewe unaweza ukitoka gerezani. Elema ya ine ya justice transitionnelle ni hiyo wanaita kulipa fidia, réparation. Kulipa fidia, unapasha ulibomoa nyumba ya watu, unapasha kuitengeneza. Na serikali ndiyo yeye anakuwa na fursa na kazi ya kulinda watu wote. Sasa yeye wakati watu wamekufa, serikali amekuwa wapi? Ndio wanaita réparation. Inaweza kuwa individuelle, tuko inaweza kuwa collective. Na ndio maana unaweza kuona kwa sababu fedha nayo haipatikani, serikali inaweza sema hiyo barabara mimi naipatia jina ya wahanga wa fasi ya Makobola, hiyo nini salle ya spectacle mimi naipanga jina ya wahanga wa Kaniola, hiyo stade ya kucheza kabumbu mimi naipanga stade Tingitingi, kusudi kupongeza wale watu wenye walipata mateso. Na elema ya tano ya justice transitionnelle ni hiyo wanaita damana ya kutokurudilia ama garantie de non répétition. Wakati vitu vimefanyika hivyo, serikali inapasha kuambia watu hiyo maneno mabaya mliona mbele hayatarudiaka tena katika hiyo nchi. Ndiyo maana wanaita hiyo inafanyika maréformes, wanatosha wale watu wenye walikuwa wanaua watu, wanawatosha katika armée, wanawatosha katika service de renseignement, kusudi watu wajifunze tena kupatia serikali yetu confiance. Ni hiyo elema tano ndiyo inaitwa inaconstitue hiyo tunasema
Unawazia wewe kama vile mwanasheria ya kwamba ni muhimu kufanya hiyo sheria ya mpito kwa kuwazibu vikali au waliotenda hiyo maakte ya ukiukaji haki ya binadamu hapa nchini Kongo?
ni lazima sana ndugu Expedi. Tant que hatutafanya hivyo, hakuna amani katika nchi yetu. Hiyo ni mawazo yangu. Haiwezekani tuendelee hivyo bila kusoma vyenye vimepitikana nyuma yetu. Kuko watu wengine wanazania, wanasema he, hiyo mambo simepita profesa, wewe umesema tuirudilie juu ya nini? Watu wamekwisha kusahau. Hapana, waanga hawasahau, na haiko juu unajikaza kusahau ndiyo maneno itasahaulika. Hiyo justice transitionnelle ama haki ya mpito inakuwa ya lazima katika nchi yetu, inaleta amani kwa sababu inaruhusu waanga wa ujeuri waelewe nini ilipitikana.
Na sasa kwa kuwa tumeelewa kindani haki ya mpito ni nini, tunajaribu kuona jinsi inaweza kutumika mashariki mwa DRC. Mratibu nchini DRC wa haki ya mpito Rafael Wakenge anafikiria kuwa haki ya mpito ni muhimu kwa DRC kwa sababu imejua vita vya mara kwa mara na mauaji ya kila aina. Kwake hatuwezi kuzungumzia kuhusu maendeleo bila kuanzisha majukumu na hasa kabla ya wahanga kurudishwa haki zao. Kwa hivyo ni muhimu kuhamasisha jamii ili waweze kuelewa mafaa ya haki hii ili kwa pamoja tudai.
Tuliweza kukubaliana na wanamemba wa société civile kutia ile kikundi juu nchi yetu ilikuwa inatoka mu mipango za mauaji na watu wengi waliweza kupoteza maisha, kupoteza vitu, kupoteza watu. Na sisi tulizani kama wakati yenye nchi inatoka mwa ile kipindi ilikuwa ya lazima tuweze kujua na kuweza kupangia mipango ya kuangalia nini inaweza kufanyika juu ya kusaidia nchi yetu na wanamemba wa nchi yetu waweze kupata jibu ku aibu mbalimbali yenye waliweza kupata kupitia mavita mbalimbali yenye ilipita ndani ya nchi yetu 1996, mu 1998, mu 2004. Kufuatana na ile tukaona kama ilikuwa mzuri tuweze kuanza kuongelea kuhusu sheria ya mpito.
Je, unawaza kama hiyo sheria ya mpito iliyofanyika nchini Yugoslavia, Rwanda na nchi zingine ilifaulu?
Ile sheria ya mpito haiko tu kwa ile nchi mbili, Rwanda na ex-Yugoslavie ndio ilipitika, na mainchi zingine ziliweza kukamata usi ile mpango. Na kwa kuangalia kila nchi ilipata success na ilipata pia madefete kufuatana na ile sheria. Ndio maana tunasema ni kila nchi na namna yake ya kutumika. Sisi tunawazani kama na tuliwaza na ndio tuko tunafanya ni kuangalia namna gani Kongo inaweza kuangalia nini iliweza kufanyikana ndani ya ile nchi ya kizuri yenye tunaweza kukamatia ako mfano, na kitu gani yenye haikufanyikana vizuri kule, na shie tuangalie namna gani tunaweza kuiadapte ndani ya nchi yetu ya Kongo.
Swali ni kujua eske hiyo sheria ya mpito ama justice transitionnelle ilifaulu Rwanda na huko Yugoslavia?
Ndio ingikuwa kama hakuweza kuleta mafaa kwa wahanga, kama kwa leo waongelee tena kuhusu ile sheria.
Alafu wakaaji wa DRC hususan wahanga wa mauaji jimboni Kivu ya Kusini wanaweza ngojea nini kisha kazi ya hiyo justice transitionnelle ama sheria ya mpito?
Tunasema wahanga wanangojea nini? Wahanga wanangoja kuona kama wanaweza pata reparation. Wahanga wanangoja kuangalia kama wale watu walitenda ile vitendo wanaweza kujibu mbele ya sheria. Wahanga wanangoja kuona ile mambo yenye ilipitikana isipitikane tena, kukuwe serikali yenye inakamata mamlaka yake, police, armée, service de renseignement na watu wengine husika waweze kufanya mapasho yao vizuri. Ndio yenye wahanga wanangoya mwa ile sheria ya mpito.
Unawaza kama nchi Kongo itafaulu kufika kuile sheria ya mpito, tukijua kwamba viongozi ndio wanakuwa na neno la mwisho ili hiyo hatua ifaulu?
Ndani ya nchi yetu Kongo, tunaisha kupata mkuu kiongozi mwenye anakubali kutia ndani ya mpango yake mambo ya ile sheria ya mpito. Ni tangu kiasi ya miezi 6 tangu yenye president wa republique aliweza kuomba serikali itumike mwa ile hatua. Kitu yenye inaleta shida kwa leo ni kusema kama hatuyakuwa kabisa na garanti ya kusema kama ile sheria ya mpito itaendelea. Ndio maana tunajitia pamoja sisi wanamemba wa société civile, Tunajitia na wanamemba wa communauté internationale sawa vile Bureau conjoint des Nations Unies aux droits de l'homme. Tunajitia pia na wahanga mbalimbali wanakuwa ndani ya vikundi, na tunajongelea serikali yetu kwa gisi pamoja tukuwe na makubaliano moja kuhusu ile sheria ya mpito, na pamoja tuangalie namna gani yenye tunaweza kuleta jibu kwa wale wahanga wenye waliweza kumbwa na ile mauaji mbalimbali yenye ilifanyikana. Na mojawapo ya ile mambo inakuwa deja mu rapport mapping yenye inaendelea, me kisha rapport mapping kunapashwa kuwa ingine maraport zingine zenye zinapashwa endelea zinafanyikana kwa gisi tuende pamoja kupata suluhisho na wakongomani waende wanasikilizana kuhusu ile sheria ya
Na kwa mwisho, je, auone kama inakuwa nyuma kuomba leo ile sheria ya mpito ama justice transitionnelle, kwani kunapita karibuni miaka 20 tangu hizo mauaji zifanyike?
Bon, ni kweli inakuwa miaka 20 tangu watu wanalia, lakini hatuwezi kusema kama inakuwa nyuma leo. Kitu yenye ilitutia nyuma sana ilikuwa serikali yenye tulikuwa nayo. Ile serikali, ndani ya ile serikali kulikuwa mojawapo ya watu wenye walikuwa na damu ya watu ndani ya mikono yao, na wale watu hawakuweza kukubali ile sheria ya mpito iweze kufanyikana. Kwa leo kunakuwa ouverture kidogo, na ile ouverture ndio yenye inatupatia moyo. Ndio maana ninatoka kusema haiyakuwa mbali na hii kazi tuko tunafanya leo ni kusaidia wakongomani wote wakubali, wasikie ile sheria ya mpito ni nini, na tuendelee pamoja kubeba serikali yetu juu itie mkazo kwa ile sheria ya mpito juu tuboreshe nchi yetu. Shida ni wakati yenye tunapenda kuendelea tufanye nchi yetu ikuwe nchi nzuri, lakini tunaenda tunasahabu mambo mabaya yenye ilifanyikana. Inabidi tujue nini ilipitikana, nini iko inapitikana, na njo tujue wapi tuko tunaenda. Tusiende na maariere ndani ya uongozi wa nchi yetu. Itasaidia nchi yetu kuendelea, itasaidia nchi yetu kukubaliwa mataifa zote.
Moja kwa moja tuelekee katika mkoa wa Kivu Kaskazini, mkoa huo ambao pia umeathiriwa na vitisho vya vita na idadi kubwa ya mauaji yaliyofanywa dhidi ya raia katika wilaya na maeneo mengine ya miji ya mkoa huo. Shirika la raia kwa upande wake unadhani kwamba haki haipashwi tu kushughulikia kesi ambazo zimeendeshwa mnamo mwaka wa 2003, lakini zaidi ya mwaka wa 2003, na itawezesha wale ambao wanaonekana kuwa waguswi kujibu kwa makosa yao. Musikilize Etienne Kambale ambaye ni kiongozi wa Team Leader Composante Bonne Gouvernance huko jimbo Kivu Kaskazini.
Kusema ni jambo zuri, lakini halitoshi. Halitoshe kivipi? Kumbuka yale mauaji ambayo yalifanyika Kisangani, kumbuka hayo mauaji ya Makobola. Nawaza watu wakiacha ile haitakuwa vizuri zaidi. Kuna marebelio ambayo zilikuwa mbele ya 2003. Tunawaza ya kuwa wale wote nao ingelipashwa wahusiwe, lakini kwa sababu kutakuwa kumefanyika kitengo cha kwanza, tulikuwa nawaza ingelikuwa hiyo yote ambayo ilifanyika mbele pia ya hapo, na ingelikuwa mzuri zaidi tangu AFDL hadi leo, ili watu wamoja wasione ya kuwa wanaweza kufanya mambo yataweza kuijishia hivi hivi. Watu wanaweza kuunda vikundi vyao ambao wanachukua silaha wanaua ndugu. Tulikuwa nawaza hiyo mauaji ingelipashwe ikuwe vizuri zaidi Kukamatia hatua hiyo tangu muda wa AFDL hadi leo ingelikuwa vizuri zaidi. Mbele ya 2003 kulikuwa mauaji pia mengi, na hiyo mahakama ndio hiyo justice transitionnelle. Kama tunasema sisi sote tuungane mkono kwa mkono tukisindikizana ili waliofanya maafa tangu mwaka 2003 kutakuwa wengine ambao watakuwa wamekwepa na hawatawafuatiliwa na sheria kama hiyo. Malalamiko yetu tunaianzia kwa mwaka 2003. Justice transitionnelle inaweza kusaidia kwa sababu inaweza kufata watu wengi zaidi, na hiyo haikuwe kama jinsi justice yetu jinsi inavyotembea au justice classique jinsi inatembeaka, inaendaka katika mwenendo wa konokono.
Hiyo hatua ilikuwa eske appréciée na wakaaji?
Ndiyo iko apprécié na wakaaji. Wakaaji wanasema kutupitia sisi viongozi wa vikundi vya mashirika ya kiraia, kwa sababu hatuseme mambo yenyewe kwa bure. Hata kumasemi ya rais nilisikia akizungumza kama inaungwa mkono pia na mainstitution zetu na wapartenere wa Kongo ya Kidemokrasia.
Mangojeleo ya raia basi ni gani?
Mangojeleo ni kuwa ionekane yoyote aliyefanyaka maovu fulani kama hiyo ya Makobola, kama hiyo ya Kako, kama ya Rubare, siku moja akuye aulizwe. Tunawaza ya kuwa likitendeka hivyo itakuwa ni kurendre service kwa wakaaji wa Nord Kivu na wa Kongo nzima.
Tuseme eske raia wanaamini kwa hiyo justice transitionnelle?
Ndiyo wanaiamini, sio kwa bure tunaikazia mkazo, na sio kwa bure vikundi vya mashirika la kiraia vinaifuatilia na bidii. Tunaamini ya kuwa inaweza kutuletea mchango kwa kustabilize, kwa kuleta amani katika vitongoji vyetu na kuponesha vidonda vya ndani ya mioyo ya watu.
Kama vile shirika la raia, mnakuwa na tumaini gani kama hiyo justice transitionnelle inawekwa?
Kwanza tunakuwa na mangojeleo yawezekana, kwa sababu katika miaka ambayo imepita viongozi wamoja hawakuwa hata naizungumzia, lakini kwa leo viongozi wamoja wanaanza itamka, sababu imesikilika sasa kwa wamoja wamoja, na tunahitaji itiliwe matendo yatimizwe ili kuhakikisha ya kuwa wakaaji wa Kako, wa Rubare, wa Makobola siku moja waweze kusema wale ambao walifanya jambo fulani wamekuwa puni. Hiyo justice transitionnelle kama inafika itaponyesha vidonda vya ndani.
Mratibu ya tume ya haki na amani na maridhiano ya dioseze la Anglikana la Goma, Mwalimu Eli Katumwa, kwa upande wake anafikiria kuwa tamko ya rais wa jamhuri juu ya haki ya mpito nchini DRC ni hatua kubwa katika mchakato huo, lakini ni lazima utekelezaji wake uwe nzuri.
Kiukweli, kama inaweza fanyika sawa vile aliweza isema, inaweza saidia kwa ku renforcer justice mu nchi yetu ya DRC, lakini kusema tufikie kwa hiyo wale ambao tunaweza ita wa animateur wa hiyo justice transitionnelle, nao kama hawako mu condition ya mzuri, utakutana tu nayo bitakuwa tu kunarudia tu kwa hiyo yenye tulikuwa ndani kwa kuiunda. Eske ndio ni mzuri, lakini wenye watatumika wanaweza kuencadrer namuna gani? Kiukweli kama inaweza fikia kwa hiyo justice transitionnelle inaweza kupunguza hii mauaji ambayo tunakuwa ndani mwa hii este ya RDC. Kupitia hiyo justice transitionnelle wanaweza angalia ngisi ya kuréparer ile mapréjudice ya wa victime wa ile maabus ya droit de l'homme. À part ile, unaona mu malengo ya justice transitionnelle kunakuwa nayo amani, tunaweza kuwa tena na réconciliation
Kwa mtazamo wako, viongozi katika majimbo wanaweza kuwa na mchango gani kwa hiyo démarche ya kuweka justice transitionnelle?
katika jimbo. Sione kama justice transitionnelle itaanzia mujimbo wa autorité wa jimbo apia hiyo tu itakuwa tu ni kufanya ma surveillance, kuangalia ma mesure d'accompagnement ambayo yenye itakuwa ishakamatika, eske inatumika selon ngisi wakubwa waliweza kufikiria ngisi inapashwa kutumika. Sisi tuko na Clinique juridique. Wakati wataweka hiyo justice transitionnelle, mimi nawaza diocèse anglicane de Goma itasindikiza hiyo justice transitionnelle. Tutakuwa tunaangalia degré ya victimologie ya kila mtu na kuangalia sasa wale watu wanaweza sindikiziwa na kuangalia namna gani wanaweza rudishiwa muma haki zao.
Wazani kama hiyo justice transitionnelle ni jibu kwa crime ama ujeuri ambayo imefanyika nchini DRC na ndani ya sehemu ya mashariki ya nchi kwa upekee?
Kukikuwa ma mesure d'accompagnement ya mzuri, hiyo itakuwa ni jibu, hiyo itaweza maliza ile maimpunité, hiyo itaweza maliza macrime.
Na kwa kumaliza, tunarudi kwake mwanasheria Adolphe Kilomba. Je, haki ya mpito inaweza kweli kuwa na faida kwa familia zilizoathiriwa moja kwa moja na mauaji yote yaliyoendeshwa mashariki mwa nchi? Je, wahanga wanaweza kweli kutarajia nini?
Wahanga watachunga vitu vingi. Watachunga kitu ya kwanza, hiyo wanaita reconnaissance. Serikali iitike kama hiyo maneno yote ilifika ni kwa sababu yake serikali alishindwa kuleta usalama na kulinda watu. Ya pili, hiyo reparation, wakati watu wa Makobola wataona kama aveni ya Kabambi ya Bukavu wala ya Kinshasa imeitwa aveni ya wahanga wa Makobola, hiyo italeta utulivu. Ya tatu, wakati serikali yetu itasema ina dekrete hata siku moja ya kulia hawa watu wote wamepoteza maisha bila kufanya kosa lolote, hiyo italeta apaisement. Umeona tunakuwa na vijana wenye kumiliki silaha fasi yote. Sisi tumezani tu kama wanakamata hiyo silaha kusudi ya kupiganisha serikali. Wamepiganisha juu ya nini? Kuko wenye wanatafuta kulipisha magumu, waliona watu wao walipotea, watu wao walifariki, baba na mama. Tunakuwa na mayatima wa mingi hawakuenda shule juu tu wazazi wao walikufa kwenye vita. Hiyo yote nani atarepare hiyo? Ni serikali. Ndiyo maana serikali yetu inapasha kutia hiyo wanaita kikao ya ukweli na masikilizano, Commission Vérité et Réconciliation. Na hiyo Commission Vérité ndiyo itatema hawa wataenda mahakamani, hawa watahurumiwa. Hiyo kulipa, serikali atafanya reparation collective, anajenga shule kwenye mavilaje zenye zilipoteza shule zao zote, masomo ikageuka quartier general ya watu wenye kumiliki silaha. Serikali inapasha kutengeneza makaburi ya watu wenye walifariki, watu walipotea, na kuko jamaa zenye zinaendelea kutafuta watu wao tilewa wajaonekana. Serikali anapasha kulipa hiyo na kuleta hiyo dhamana ya kutokurudilia. Ni kuambia watu, mimi serikali ya Kongo nasema tangu leo mpaka hivi dunia itaisha, usalama utakuwa katika nchi. Kila mtu alime shamba yake, apate mazao, asomeshe watoto wake.
Etienne Kambale, unashauri nini kwa wahusika wote wanaohusika katika mchakato wa haki ya mpito na viongozi kwa upekee ili waweze kuharakisha mchakato huo?
Naomba watu wasivunjike moyo, tuendelee kuunga hii processus mkono. Hiyo kwanza ni kwa ma association na wakaaji, pia kwa viongozi wa nchi tunawaomba waunge mkono hiyo. Haiwezi wezekana justice classique iweze kumaliza mambo yenyewe. Katika nchi nyingi ambao kulipitikana maconflit, justice classique haimalizake mambo yenyewe. Tunahitaji watusaidie. Tukisema rais mwenyewe, mkubwa wa seneti, mkubwa wa parlement, wanabunge, mawaziri, maambasada na viongozi wote wa ngazi zote wanapokutana wasikose kuzia, wakipata mwanya na mapartenere wetu pia, hiyo itakuwa jambo jema kwa kusaidia nchi yetu.
Wapenzi wasikilizaji, hapa ndipo toleo hili jipya la Maoni Yako linaishia wiki hii. Asante sana kwako kwa kutufuata. Nakumbusha kwamba tulizungumzia juu ya haki ya mpito katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tulitia mkazo kuhusu umuhimu na fursa ya kuhukumu mauaji hayo. Mbele ya kukomesha kipindi na kujulisha pia kwamba toka wiki ujao utakuwa ukifuata makala ya Maoni Yako, kisha mchezo wetu wa kuigiza Kumbuka Kesho, na hiyo ni kupitia programu nyipya, na kipindi kitakuwa kinadumu dakika 15 tu.
Asante, tufuate mara tena kunako ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Kwa heri na kwa wiki ujayo.